Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Miss Lotta. Katika sehemu ya pili tuliishia mahali ambapo mwanadada Lotta alikuwa amerudishwa nyumbani akiwa na rafiki yake ambaye aliendesha gari na kumpeleka hadi nyumbani, mwanadada Venla. Na tuliona wakati analetwa pale, Eino naye alikuwa yuko pale nyumbani. Eino ni huyu mwanaume ambaye aliyekuja tu na kusema kwamba ni mke wa mwanadada Lotta, wakati mwanadada Lotta akijua kabisa kwamba toka azaliwe hajawahi kuolewa na hajawahi kufunga ndoa. Sasa tuliona wakati ule Eino ambaye ndio huyu mwanaume mwenyewe sasa akimchukua mwanadada Lotta na kuingia naye mpaka ndani kwa kusaidizana na Venli ambaye aliyekuja naye kutoka huko mahali ambapo alipokuwa. Sasa hatukujua ni nini kilichoendelea baada ya pale. Sasa katika simulizi hii, sehemu hii ya tatu, tunaendeleza simulizi yetu mahali ambapo tulipokuwa tumeishia. Karibuni sana ndugu zangu, maswaiba wangu wa makala simulizi, ili tuweze kwenda pamoja katika sehemu hii ya tatu. Ewe. Acheni bwana, mimi nilale, sitaki mtu anisumbue yeyote yule. Mwanadada Lotta aliongea na hali yake ya kilevi baada ya kuingia ndani. Muda ule Eino aliitumia sasa kuongea na mwanadada Venli, akimweleza kwamba amefika nyumbani na sasa anaweza akaondoka kwa sababu tayari ameshafikisha nyumbani Lotta. Shemeji, nafikiri Lotta sasa uamini kwamba yuko katika mikono salama. Unaweza ukaenda nyumbani na mkaendelea kukutana kesho. Nataka nihakikishe kama amekula, amelala. Unasikia Venli, kuwa na amani kabisa. Lotta yuko katika mikono salama. Mume wake nipo na nitaendelea na yeye kwa amani kabisa. Kwa hivyo unaweza ukaenda wala hata usichelewe. Umemfikisha nyumbani na yuko kwenye mikono salama. Nashukuru sana kwa kumleta mke wangu nyumbani, Venli, shemeji yangu. Nakushukuru sana. Pale sasa mwanadada Venli alifikiri kwamba aondoke au aendelee kubaki pale. Lakini akili yake ilimueleza kwamba hata kama akibaki pale hatakuwa na uwezo wowote wa kumzuia Eino kwa kitu chochote ambacho atakachokuwa anataka kukifanya. Hatakuwa na uwezo wa kumzuia Eino kwa sehemu yoyote ile. Aliendelea kukumbuka ushauri ambao waliokuwa wamepewa kule na Kamanda Muya. Aliona sasa isiwe shida, hakuna namna, inabidi aondoke, amwache mwanadada Lotta pale nyumbani kwake. Aliaga na hivyo alitoka nje na kuelekea nyumbani kwake. Huku nyumbani sasa, Lotta alikuwa amelewa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Eino aliingiwa na huruma sana baada ya kumuona mke wake katika hali ile. Aliwaza sana kwamba ni lazima amsaidie na ahakikishe kwamba anakula chakula, kwa sababu hana uhakika kwamba mahali alipokuwa alikula chakula au la. Alijiuliza ikiwa alikunywa pombe bila ya kula chakula itakuwaje. Aliogopa kwamba angeweza kadhurika, na hivyo alisema ni lazima aweze kumsaidia mkewe ili aweze kuwa na uhakika wa usalama wa afya yake. Chakula kilichokuwa kimepikwa pale alijua kabisa kitakuwa ni kitasumbua sana kwa mke wake kula. Hakupata shida kwenda katika friji na kuchukua nyama ambazo zilizokuwa pale. Alienda mpaka sehemu ya jiko na kuwasha moto bila kumsumbua kabisa yule dada wa kazi. Alikata ile nyama haraka na alianza kuichemsha kwa ajili ya kumtengenezea supu mwanadada huyu, mwanadada Lotta. Eino alifanikiwa kumaliza, na hapo sasa aliamini hicho ndicho chakula ambacho mkewe angeweza kula. Kwanza katika hali ile ya ulevi alimchukua na kuingia naye mpaka katika bafu la chumba kile. Kwa sababu alikuwa hana uwezo hata wa kusimama, alimwacha akae pale pale chini na huku akifungulia maji ya baridi ambayo yaliyokuwa yanashuka kama mvua na kumnyeshea sana mwanadada Lota. Alimwogesha vizuri huku akiwa na mawazo sana. Hivi ni kwa nini? Hivi mke wangu amebadilika kiasi hiki? Anakunywa mpaka pombe, tena wakulewa kiasi hiki? Ndoa yangu kwa nini inakuwa na matatizo kiasi hiki? Lakini alikuwa hana la kufanya zaidi ya kumwogesha mkewe na kumaliza. Hatimaye akamrudisha pale katika chumba kile na kumbadilisha nguo zake, huku akiwa anahakikisha kwamba supu inakuwa inapoa vizuri katika wastani ambao inafaa kunyweka. Supu ile ilipoa vizuri na hatimaye sasa Eino alianza kumnywesha mwanadada Lota ambaye aliyekuwa amelewa. Kama unavyojua bwana, supu haijawahi kugombana na mlevi wa aina yoyote ile. Ilikuwa si tatizo sana kwa mwanadada Lota kunywa supu ile. Hasa ukiangalia ilikuwa na uvuguvugu wa wastani. Mwanadada Lota aliifakamia kwa kadiri alivyoweza, japokuwa alikuwa hawezi hata kushika bakuli la supu. Alikuwa akishikiwa na kaka huyu Eino. Kunywa mwaya. Mke wangu, mbona umekuwa hivi jamani? Unalewa kiasi hiki? Wewe bwana, wewe achana na mimi bwana wewe. Wewe waongea habari ya kulewa nini? Wewe hapa sasa hivi umekuja kuwa mfanyakazi wangu hapa ndani. Mke wangu, wewe unaniona mimi ni mfanyakazi? Wewe utakuwa nani hapa ndani? Mke wangu, mimi ninachoamini ni kwamba hizi hali kuna siku zitapita. Ndoa yangu ambayo niliyoipenda sana, siamini kama itakuja kuisha kirahisi namna hii. Ndoa yangu haiwezi kupotea kwa staili kama hii. Naamini tu hii ni movie ambayo mnayoicheza na watu wako, lakini naamini itaisha na bado nitabaki mimi kuwa mume wako. Wewe kweli wewe akili huna kabisa wewe. Wakaa huko wewe, umekaa umeona kwamba eti mtu akuja kumwambia ulimuoa ni mimi kweli? Wewe unahisi kwamba mimi nimelewa eh? Kwamba nikiwa nimelewa siwezi kujua kwamba mimi nimeolewa au vipi? Mimi sijaolewa na ndoa yangu naamini sana. Mungu atasaidia. Ndoa yangu mwakani au mwaka kesho kutwa nafunga ndoa. Na mpenzi wangu ngoja amalize shughuli zake huko Nairobi. Talo ndiro baby. Talo Evandra Kim ndo mpenzi wangu. Akuja kunioa mimi hapa. Acha naweka sukul naye pita pita tunakuchagua mtu useme umemuoa. Kwani ulishindwa kutafuta mwanamke wako huko mpaka useme umenioa mimi? Hebu kuleta supu hapa ninywe. Pumbavu boya kweli wewe. Mwanadada Lota aliongea na hali ile ile ya ulevi, wakati huo huo akiwa ananyweshwa supu ile. Alikunywa akamaliza, na nyama zile alitafuna, na vile kwa sababu zilikuwa zimeiva vizuri, hata hakuhangaika kutafuna kwa sababu alikuwa amelewa sana, asingeweza kutafuna. Na hali hiyo Eino alijua, na ndio maana alihakikisha kwamba nyama ile anaivisha kwa jinsi ambavyo inavyopaswa kuwa laini zaidi. Baada ya kumaliza kula supu ile, kijana Eino alitoa vyombo vyote pale na kuhakikisha kwamba mkewe anabaki kuwa msafi kwa kumsaidia kwenda mpaka kupiga mswaki tena katika bafu la chumba kile. Na hatimaye baada ya kuhakikisha kwamba amekuwa msafi kabisa, alipunguza nguo na kumwacha na kigauni chepesi sana kwa ajili ya kulala. Siku hii Eino hakwenda kulala kwenye chumba kingine, alilala chumba kile kile pamoja na mkewe huyu mwanadada Lato. Baada ya muda kusogea, Lota alikuwa amelewa sana, lakini kijana Eino alianza sasa kumuonyesha maujanja ya kitandani. Alianza kumpapasa katika hali moja au nyingine maeneo mbalimbali ya mwili wake. Sasa kutokana na jinsi ambavyo mwanadada Lota alikuwa amelewa, alipata msisimko kwa haraka sana, na haraka alianza sasa kumkumbatia Eino, jambo lililosababisha Eino naye kuzidiwa na hali ya mapenzi na hivyo kushiriki tendo la ndoa pamoja. Walifanya kadiri ambavyo walivyoweza, na kwa sababu Eino alikuwa amempania sana mke wake, kwa kweli alimshughulisha jinsi ambavyo alivyokuwa anahitaji. Alihakikisha kwamba anampa show ambayo siku nyingi sana alikuwa hajampa. Baada ya tendo lile, wote walishikwa na usingizi wakalala. Asubuhi, wakati ambapo Lota alipoamka, alianza kuwaza sana ni jinsi gani kwanza yeye yuko wapi. Baada ya kugundua kwamba pale ni nyumbani kwake, alianza kufikiri alifikafikaje pale nyumbani. Akili yake ilimrudisha nyuma na kukumbuka kwamba muda wa mwisho akiwa na akili zake alimpigia Venli ili aje kumchukua katika maeneo ya starehe alipokuwa. Na anakumbuka kweli kwamba Venli alikuja pale. Akili yake haraka sana ilimweleza kwamba Venli bila shaka ndiye ambaye aliyemleta nyumbani. Katika kuhangaisha akili yake, alijaribu kugeuka kidogo na kugundua kwamba hajalala peke yake, amelala na mtu pale. Akili yake ilitaka kusema kwamba aliyelala pale atakuwa ni Venli, lakini alipomtazama aligundua kwamba hakuwa Venli bali ni Eino ambaye anayedai kwamba yeye ni mke wake. Alitafakari sana na hatimaye kumbukumbu zilimjia jinsi ambavyo alivyokuwa ananyweshwa supu na huyu Eino. Kumbukumbu zinazotokana na muda kwenda akiwa amelewa, sasa pombe ikiwa imekata, zilimrudisha nyuma tena, akakumbuka jinsi ambavyo muda fulani walikuwa wamekumbatiana yeye pamoja na Eino. Kufikia hapo na kumuona Eino akiwa amelala pale, aligundua kabisa kwamba hakuna mashaka, lazima Eino atakuwa ameshiriki na yeye tendo la ndoa. Alikasirika sana baada ya kugundua vile. Wewe Eino, nani kakwambia uje ulale na mimi huku? Mke wangu, niliona nisikuache ukalala mwenyewe, hasa ukizingatia kwamba tuna siku nyingi hatujawahi kuonana. Nimeshangaa tu kwamba umeanza kunywa pombe. Lakini pamoja na yote nimewiwa tu nilale na wewe mke wangu baada ya miaka mingi sana. Miaka 4 ya kupoteana ni mingi mke wangu. Hivi Eino, kwa nini unalazimisha sana mimi kwamba ni mke wako? Ni kitu gani hiki ambacho kinakufanya wewe uamini kwamba mimi ni mke wako? Mke wangu, siko tayari kujieleza tena kwako wewe tena kwamba wewe ni mke wangu au la, kwa sababu hata wewe mwenyewe unafahamu. Lakini ndio kama hivyo. Kuna watu wajanja wajanja tu wanajaribu kutumia njia fulani kunitenganisha na wewe. Lakini naamini kwamba hii vita tutashinda. Nitaishinda na zaidi ya kushinda. Asante sana kwa kunipa penzi zuri mke wangu. Nilikuwa nimelimisi sana kwa siku nyingi. Yaani wewe, sijui hata unahitaji nini katika maisha yangu. Sijui unahitaji kitu gani kwenye maisha yangu.
Malalamiko ya mwanadada Lota yaliendelea, lakini yalikuwa hayabadilishi chochote kile. Alijiandaa na hatimaye akaendelea na shughuli zake, huku akikumbuka jinsi ambavyo alivyopata penzi zuri kutoka kwa kijana huyu Eino. Kiukweli, japokuwa alikuwa amelala, lakini aliona jinsi ambavyo alivyokuwa amesuguliwa inavyostahili. Aligundua kabisa kwamba dozi aliyoipata usiku ule ilikuwa ni dozi ya ukweli. Jambo hili lilimpelekea yeye kuwa na hali fulani ya upendo fulani katika moyo wake dhidi ya kijana Eino. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu alishagundua kwamba Eino amekuja kwenye maisha yake kwa ajili tu ya kumharibia maisha, aling'ang'ana sana kuendelea kujiweka mbali na Eino, japokuwa moyo wake ulikuwa na sehemu kidogo ya kumpenda Eino kutokana na show nzuri aliyompa kitandani. Siku ile ilipita na kesho yake ikapita. Siku ya tatu kutoka siku ambapo alipokuwa wamefanya mapenzi. Aliporudi tu nyumbani, mwanadada huyu Lota alipokelewa kwa shangwe kubwa sana na mumewe huyu Eino. Pamoja na kwamba Lota alikuwa hataki kabisa kutambulika kama ni mke wa Eino, lakini hakuwa na namna ya kumkataa pale nyumbani kwa sababu tayari alikuwa ameshashauriwa kwamba waendelee kukaa wote ili aweze kugundua nini kinaendelea. Hali ile ya Eino kumpokea kwa raha sana ilimfanya na yeye ajiulize tena zaidi na zaidi. Hivi kwa nini naishi maisha ya aina hii? Mtu ambaye simpendi na sikuwahi kumfahamu kabla, naishi naye ndani kama mume na mke kweli? Hivi kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi? Lakini vipi kama ikitokea mpenzi wangu akijua? Talo ikitokea akija ghafla hapa, itakuwaje? Mbona nakwenda kuharibu maisha yangu kirahisi rahisi hivi? Na huyu anazidi kunionyesha kunipenda. Lakini hapana, najua lazima ametumwa na maadui washindani wangu tu katika biashara, ili tu aweze kunivuruga kichwa changu nishindwe kuendesha biashara zangu. Lakini atasota sana. Kampuni ile tayari imeshakuwa, hata nisipokuwepo mimi inaweza kwenda vizuri tu. Msikilizaji, Eino siku hiyo alimpokea vizuri, japokuwa Lota alikuwa na mawazo mengi. Walienda naye mpaka wakafika chumbani. Eino alianza kumuongelesha mkewe Lota. Lota mke wangu, nisikilize wewe, unapotaka kuongea, hebu ongea bila kutaja hilo neno mke wangu. Ongea na mimi tu, ila usitaje habari ya mke wangu si nini. Nimehakikisha kwambia mimi sio mke wako. Usione vile jinsi ambavyo ninakuruhusu kukaa na mimi hapa ndani ukaona kwamba mimi ndo nishakubali kwamba wewe mimi niwe mke wako. Naomba uelewe, sijakubali kwamba wewe ni mume wangu. Kukuruhusu wewe kukaa hapa ndani haina maana kwamba eti nimekubali tayari eti mimi niwe mke wako. Sijawahi kufunga ndoa, sijawahi kuolewa. Naomba unielewe hivyo. Ongea kitu chochote kile unachotaka, lakini usiongee ukanitajia habari ya si mke wangu, sitaki. Sawa, hamna shida. Ulikuwa unasemaje? Nina ujumbe wako hapa Lota. Niite hivyo hivyo jina langu, lakini hayo masuala ya sui mke sitaki. Samahani sana mke wangu. Samahani sana Lota. Sitachoka kukuita mke wangu, lakini niko tayari nisikuite ili niweze kuongea na wewe. Baba yangu mkubwa anakuita. Ameniambia kwamba anahitaji kuongea na wewe. Nini? Baba yako gani? Mbona unaongea lakini kama vile kweli unamaanisha kwamba Hata baba yangu mkubwa humjui aliyesimamia ndoa yetu. Nisikilize Eino. Baba yako gani ambaye ananiita mimi? Baba mkubwa Muhini Mbeta anakuhitaji. Yaani ananihitajije mimi na amenijuaje? Lota, hebu naomba unisikilize bwana, naomba tusipoteze muda. Baba mkubwa Muhini anahitaji kuongea na wewe. Ndicho kitu tu ambacho anachokitaka. Amesema anahitaji kuongea na wewe. Ndio yuko wapi? Kijijini kule kule. Kimijo. Kijiji cha Kimijo ndipo ambapo baba yupo kule kule. Kama unavyofahamu kwamba baba yangu mimi mzazi alifariki, sio jambo geni kukueleza kwa sababu unakumbuka hata kwenye ndoa yetu mtu aliyesimamia mwanzo mwisho ni Muhini, baba yangu mkubwa. Huyu ndiye ambaye anayekuhitaji wewe ili muweze kuongea. Msikilizaji, maneno yale ambayo aliyoongea Eino yalimfanya mwanadada Lota kuwaza sana. Atafanyaje? Ilibidi huyu mwanadada Lota akubali tu kwamba inabidi waende, kwa sababu tayari ameshakubali kwamba waishi kama mume, japokuwa hajakubali kwamba yeye ni mke wa bwana Eino. Lakini kutokana na kwamba walikuwa wanaishi pamoja, ilibidi asikilize ule ushauri wa afande ili aweze kumfuatilia kijana huyu mwanzo mpaka mwisho, ili aweze kujua data nyingi kuhusiana na yeye. Sasa nitafanyaje? Alijiuliza sana mwanadada Lota. Lakini kwa namna yoyote itabidi niende. Huyu lazima nimjue mwanzo mpaka mwisho. Nimjue na washirika wake wote ambao wanaomtuma kuja kuniharibia mambo yangu katika familia yangu. Anataka niharibie mpaka uchumba. Lakini huyu na mimi naenda naye hivi hivi anavyojifanya kwamba yeye ana akili. Amejiingiza katika maisha yangu, anang'ang'ana kwamba yeye ni mume wangu. Nitahakikisha kwamba anatembea naye hivi hivi mpaka pale ambapo atakapoingia kwenye 18 zangu. Nitamaliza kila kitu. Mwanadada Lota alikubali kwamba atakwenda huko kwenye kijiji ambapo anapotokea Eino. Lakini alimweleza kwamba itabidi wasubiri baada ya wiki 3 ndipo ambapo watakapokuwa wanaenda. Eino alikubali kwamba baada ya hizo wiki 3 basi ataondoka na mke wake kwenda huko kijijini kwa baba yake mkubwa Muhini. Lota alipofika kazini, alitaka mazungumzo kati ya yeye pamoja na meneja ambaye aliyekuwa amemwajiri katika kampuni yake. Meneja huyu si mwingine ni mwanadada Olivia ambaye alionekana kuwa mchapakazi sana mpaka mwanadada Lota akaamua kumpandisha cheo na kumfanya awe meneja wa kampuni ile. Olivia. Abe boss. Wiki 3 zijazo nitakuwa na safari. Kwa hivyo kama unavyojua sakata langu hili ambalo limenikuta, naomba uwe makini sana na watu ambao wanaokuja kufanya biashara na wewe. Usije ukakubali kuhamisha pesa kwa mtu ambaye hujaelewa kwamba biashara inaendaje. Kuwa makini pia katika kupokea pesa mbalimbali ambazo wateja wanazozileta. Usije ukapokea pesa ambazo ziko nje ya utaratibu. Isije ikawa maadui zangu wakapitia njia hiyo na kunifanya nipate kesi ya uhujumu uchumi. Ninajua kwamba wanataka wanizungushe hivi nipoteze muda mahakamani, sijui wapi, kila mahali, ili nishindwe kusimamia biashara yangu, ili iweze kurudi nyuma na washindani wangu waweze kunipita. Na kuamini Olivia, naomba usiniangushe. Simamia kazi vizuri. Bosi, Nimekuelewa unachosema. Nataka nikuhakikishie bosi, hayo matatizo ambayo yanayokupitia hayawezi kurudisha nyuma kampuni yetu hii hata kidogo. Ni ukweli kabisa kwamba inawezekana hawa watu wanahitaji urudi nyuma, lakini wanapaswa waelewe yupo mwanadada anaitwa Olivia, nipo hapa ndani kwa ajili ya kusimamia hii kampuni. Hata kama watakusumbua kiasi gani, ukae hata miaka 3 hauingii ofisini, bado kampuni utaikuta ikienda vizuri kabisa. Najiamini katika usimamizi. Nashukuru sana Olivia. Maneno unayosema yananipa faraja. Naomba tushikamane vizuri sana katika wakati huu mgumu. Japokuwa nitasafiri, lakini naomba uhakikishe unakuwa makini. Nitaongea na mhasibu. Pamoja mkae pia muongee, muhakikishe kwamba kila kitu ambacho mnachokifanya kinafuata taratibu, sheria na kanuni zote ambazo zilizowekwa za kampuni na za kiserikali. Msije mkadeviate kutoka kwenye utaratibu hata kidogo. Mkideviate tu tayari hiyo itakuwa ni hatari katika masuala mazima ya kampuni yetu, na inaweza ikawa ndio mtego ambao tutakuwa tumeingia katika mtego wa maadui zetu. Kweni makini. Sawa boss. Hakuna shida. Mimi nakutakia kila la heri katika njia zako zote unazopita. Amini kwamba hapa ofisini utamwacha mwanamke kamili na kiongozi ambaye anayestahili. Hakuna kitu kitatetereka. Yaani kama walitegemea kwamba wanakuja kuharibu kampuni hii kupitia kukusumbua wewe, wamenoa. Labda watuangushe sisi wengine wote. Lakini kama watakusumbua wewe lakini sisi tukiwepo, hawatafanikiwa. Maongezi haya ya mwanadada Lota pamoja na Olivia, meneja ambaye anasimamia kampuni hii ya Lokim Logistic Company Limited, yaliishia katika kukubaliana kwamba lazima Olivia ajue namna ya kusimamia vizuri kampuni ile na kuepuka mitego mbalimbali ambayo anaweza kuletewa. Mwanadada Lota alitoka na kuingia katika ofisi ya mhasibu aliyekuwa akifahamika kama Temu. Aliongea naye vile vile kama ambavyo alivyoongea pamoja na mwanadada Olivia. Temu, kijana ambaye alikuwa anaelekea kwenye utu uzima, miaka 35, alikuwa yuko makini sana katika kumsikiliza bosi wake huyu mwanadada Lota. Temu, nakuamini katika utendaji kazi wako. Nimeshawaeleza kuhusiana na matatizo ambayo yamenikuta mimi. Sina sababu ya kurudia tena. Lakini nataka nikwambie wiki ijayo nitakuwa busy. Lakini baada ya wiki 3 hizi mimi nitasafiri. Naomba msimamie kampuni vizuri, mhakikishe. Hakikisha kwamba unasimamia vizuri masuala ya uingiaji na utokaji wa fedha. Wewe ndio mhasibu. Kila kitu ambacho kinahitaji kikao, hakikisha hicho kikao mnakaa, msifanye vitu business as usual. Tunaweza tukaingia katika mtego na kampuni yetu ikafirisika. Ukifanya vitu hovyo hovyo wewe kama mhasibu, ni hatari sana. Tunaweza tukapata kesi ya money laundering, masuala ya uhujumu uchumi, na kampuni yetu ikataifishwa. Kwa mantiki hiyo, naomba uwe makini sana. Kuwa makini kupita maelezo. Fateni taratibu, sheria, kanuni zote za kampuni na za serikali. Bosi, nimekuelewa. Nimekuelewa sana na nataka nikuhakikishie tu kwamba hakuna kitu kitakachoenda kinyume na utaratibu. Ninakuhakikishia kwamba wakati wote ambapo utakapokuwa nje ya ofisi, mambo yataenda kama ambavyo yalivyopaswa yaende pindi ukiwa ndani ya ofisi. Tutasimamia kazi vizuri, na hata sisi tunaamini hii ndio sehemu yetu ya kulia. Ndipo sehemu tunapata ugali, tunasomesha watoto kupitia hapa. Kwa hivyo sitafanya mchezo wa aina yoyote. Naomba nikuhakikishie kampuni iko salama. Nashukuru sana Temu. Ni hayo tu. Aya, sawa bosi, hamna shida. Sawa.
Baada ya kumaliza kuongea na viongozi wenzake ndani ya kampuni hii ya Lokim Logistic Company Limited, mwanadada Lota alikuwa huru sasa, huku akimweleza kila kitu na kila hatua huyu msaidizi wake wa karibu mwanadada Venla. Na Venla wakati ambapo Lota akiwa hayupo ofisini, alikuwa anafanya shughuli zote kana kwamba yeye ndio bosi mwenyewe. Na hii ni kutokana na jinsi alivyokuwa anaaminiwa na jinsi ambavyo walivyokuwa ni marafiki wakubwa sana yeye na mwanadada Lota. Kweli, wiki 3 zilipoisha, mwanadada Lota alikuwa akijisikia hali tofauti kabisa. Ilikuwa ni hali ya kichefuchefu iliyothibitisha kwamba yeye huenda ana ujauzito. Hakutaka kupoteza muda, alipima na hatimaye aligundua kwamba kweli alikuwa na ujauzito. Alifahamu kabisa kwamba ujauzito ule hajaupata kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa Eino, mwanaume aliyetokea tu katika maisha yake ambaye hajui kwamba anatoka wapi kabisa. Jambo lile lilimuumiza sana baada ya kugundua kwamba ana ujauzito. Alimshirikisha Venli na Venli alipata kustaajabu sana. Wewe Lota, umembebea ujauzito kweli mwanaume ambaye humfahamu? Au ulikuwa unanidanganya mimi jamani kwamba humfahamu? Hata kama mjafunga ndoa huenda unamfahamu. Venli, mimi na wewe tumekuwa marafiki kwa kipindi gani? Sitoka tuko watoto wadogo, form 1 sijui, mpaka leo tumekuwa marafiki. Haya, mtu gani huyu ambaye naweza nikawa niko karibu naye afu usimfahamu? Kweli, lakini najua kweli hawezi akawa hivyo, lakini sasa kwa nini umeamua kumbebea ujauzito? Mwenzako, sikiliza nikwambie. Siku ile nilipokuwa nimelewa, yani wewe ndo ulikosea, ungekuja tulale wote. Lakini ulivyoniacha mwenzako, mimi nilishare na yeye penzi siku ile. Yaani hapa nilipo sijui hata nifanyeje. Sijui nijaribu kuitoa mimba. We, sio ukatoa. Unaweza ukajaribu alafu ukafa. Achana nayo hiyo mimba, iache tu. Ushauri wa Venli ulimwingia vizuri mwanadada Lota. Na kwa sababu mwanadada Lota naye umri ulikuwa umesogea kidogo, akiwa bado hana mtoto, alikuwa na hamu kubwa sana ya kupata mtoto, lakini alikuwa hatamani kupata mtoto na mwanaume ambaye asiyejua anatokea wapi. Alitamani sana kwamba Talo huyu ambaye ni mpenzi wake, Talo Evanda Kimu, aje yeye baada ya kufunga ndoa ndiye ampe ujauzito. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Pale sasa Lota alikuwa mpole sana, na ukizingatia kwamba ndizo tarehe ambazo alizopaswa aondoke kwenda kijijini, katika kijiji cha Kimijo alipokuwa anatokea Eino. Ile mimba ni kama ililainisha safari zaidi. Hata kama nilikuwa sina ratiba pengine ya kumpenda huyu, lakini inabidi tu nimkubali kwa namna fulani. Na sasa lazima tuende huko nyumbani kwao, kwa sababu tayari mimi nina mimba yake. Hata kama nikikataa au nikifanyaje, itakuwaje? Hii mimba baba yake ndo huyu. Hakuna namna tena. Inabidi niende na niwe mpole kabisa. Wakati akiendelea kufikiri hayo, ndipo ambapo Eino naye alipokuja na kuongea naye. Oh, mke wangu, nafikiri ni wakati mwafaka sasa, kwa sababu nimeshamweleza baba mkubwa kwamba tunaenda. Nafikiri sasa tufikiri kesho kutwa tuondoke ili tuende kwa baba mkubwa, kwa sababu analalamikia sana kwamba tunazidi kuchelewa. Lakini nilimwambia kwamba kuna kazi ilikuwa imekubana na hivyo alinielewa, na nafikiri ni muda mwafaka sasa wa kwenda. Pale sasa mwanadada Lota alishindwa kuonyesha hata kuringa.
kwa sababu tayari alijua kwamba ana ujauzito. Aliona ni wakati mwafaka sasa wa kumweleza pia Eino kwamba tayari ana ujauzito wake. Sawa, tutaenda hiyo kesho kutwa. Lakini pia kuna kitu nataka nikwambie. Niambie mke wangu. Mimi unajua nina ujauzito wako. Mke wangu, umepata ujauzito wangu? Mimi nina ujauzito wako. Japokuwa wewe sio mume wangu, sijawahi kuolewa na wewe, lakini ni kweli kwamba nina ujauzito wako sasa hivi. Sasa hiyo imekuwa nzuri sana kama una ujauzito. Tukifika kule kwa baba mkubwa ataunganisha na kufanya matambiko yote kwa ajili ya kumbariki mjukuu wake aliyeko tumboni. Na nafikiri imekuwa nzuri sana kwa sababu walikuwa wananisumbua sana kila siku kwamba mimi nipate mtoto. Walikuwa wananisumbua kwamba nimeoa lakini mtoto sipati. Lakini nilijaribu kueleza kwamba nilikuwa mbali na mke wangu, lakini maadam sasa hivi niko karibu naye tutapata mtoto. Umenifanyia jambo zuri sana Lota. Sasa ni wakati ambapo tukirudi kule nafikiri utapokelewa kwa shangwe kubwa sana na ndugu zangu wote kule nyumbani. Si unajua jinsi ambavyo baba mkubwa alivyokuwa anakupenda sana. Msikilizaji, maongezi haya ya Eino yalikuwa yanaendelea kumdhihirishia kabisa mwanadada Lota kwamba Eino alikuwa anamaanisha kwa 100% kwamba yeye ni mke na mume. Mwanadada Lota kwa sababu alishakubali kuwa mpole, ile siku ya safari ilifika. Walifunga safari kutoka mjini sasa jijini kwenda katika kijiji ambapo alipokuwa anatokea kijana Eino. Ni katika kijiji cha Kimijo ambapo ndugu wote ama wengi wa kijana Eino walipokuwa wanapatikana. Walipofika kule, mwanadada Lota alishangaa sana kwa sababu kila mtu aliyemuona yeye alikuwa anaona kabisa hamfahamu, lakini wale ndugu wote wa Eino walionyesha kumfahamu na kumpokea kwa shangwe kubwa sana. Walioita shemeji waliita, walioita wifi waliita, waliomuita mkwe waliita. Kitu ambacho kilichomfanya sasa Lota ashangae sana. Imekuwaje wote wananifahamu kiasi hiki? Alafu imekuwaje wote wananifahamu na wanaonyesha kunipenda kiasi hiki? Mbona mimi sijawahi kupendana na sijawahi kuwafahamu hawa watu? Msikilizaji, bado akili ya mwanadada Lota ilikuwa katika kizungumkuti kikubwa sana. Ilikuwaje wamfahamu ili hali yeye hajaolewa na kijana wao Eino? Lakini kwa sababu alikuwa ameshaamua kwamba awe mpole ili aweze kujua hiyo movie ambayo anaicheza Eino inaishia wapi, na nia na madhumuni ya movie anayoicheza Eino ni nini, aliamua kukubali pindi ambapo alipoitwa wifi, alipoitwa shemeji, alipoitwa mkwe, kila mahali, kila mtu aliyemuita alimpokelea salamu yake na kuishi nao vizuri tu. Mzee Muhini Mbeta ambaye ni baba mkubwa wa kijana Eino alifurahi sana kumuona mkwe wake huyu mwanadada Lota. Nimefurahi sana mkwe, za siku nyingi. Salama baba. Sasa nimepewa taarifa pia kwamba umenibebea mjukuu ndani. Nimefurahi sana mwanangu. Ni kweli baba. Sasa inabidi nikufanyie matambiko ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa salama na tunamfunika na mizimu yetu ili asije akapatwa na watu wabaya wasije wakamfanyia jambo baya akiwa yuko tumboni. Kwa hivyo nitakufanyia tambiko na kila kitu kitakaa sawa.
Sawa sawa mkwe wangu. Sawa baba. Msikilizaji, hapa sasa mwanadada Lota alikuwa ni kama ameshaingia kingi kwa 100%. Kwa upande wa kijana Eino, yeye alifurahi sana jinsi ambavyo mke wake alipopokelewa vizuri kabisa. Lakini hata hivyo, Eino hakuacha kumwambia baba yake jinsi ambavyo wanavyoishi yeye pamoja na mke wake. Sasa kwa sababu alishamweleza kila kitu, baba huyu alishangaa sana. Mzee Muhin, baba mkubwa wa Eino, alishangaa sana, akamuuliza sana Eino, Lota huyu huyu ambaye mliyekuwa mnapendana sana alikuwa akija hapa hadi anakulilia, ndiye ambaye unasema amebadilika kiasi hicho mpaka anakukataa wewe sio mume wake? Ndio baba. Wewe, kuna kitu gani kimeingia hapa? Lota amebadilikaje kufikia wakati ambapo anakukataa wewe na mlishafunga ndoa? Ndio hivyo baba, sijui ni nini kwa kweli, lakini ndio kama hivyo. Hata huku tumekuja, lakini bado alishataka kukataa. Nimefanya kumsisitiza sana, ndio akakubali. Kijana wangu, nikwambie kitu. Inawezekana sana kuna mwanaume ambaye anataka kuharibia hii ndoa. Hili jambo sitalikubali hata kidogo. Kwa hiyo wewe sasa umeamua kuishije na mke wako? Baba, mimi nimeamua kuwa mpole na kama unavyoona naendelea kumbembeleza, kuwa na yeye karibu hata pale ambapo anapoonyesha kupaniki, kukasirika, kuniambia nisimuite mke wangu. Ninaendelea kutulia, kuwa mpole na kumvuta karibu karibu. Na ndivyo ambavyo nilivyoamua kuishi naye hivyo. Basi utaangalia mambo jinsi ambavyo atakavyokwenda. Lakini vipi kuhusu maisha yake? Yeye ameshapata taarifa zote kuhusiana na wazazi wake? Kwa kweli bado, kwa sababu toka ambavyo alivyokuwa ameniambia kuhusu wazazi wake kipindi hicho na makuzi yake kwamba yeye alikuzwa na watu ambao sio wazazi wake, lakini walimueleza ukweli kwamba yeye walimuokota tu baada ya kutelekezwa na wazazi wake. Kwa kweli bado hajaniambia kitu chochote tena kuhusiana na wazazi wake. Wewe Eino, hebu nisikilize. Usinipe historia. Tunafahamu kwamba mke wako Lota kweli aliokotwa akalelewa na wazazi wake wengine ambao si wazazi wa kumzaa, na hao waliomlea tunafahamu kwamba baadaye walikuja kutoweka, lakini yeye akiwa ashakuwa mkubwa ndipo akaanza kuendelea na shughuli zake mwenyewe, hajui walipo. Swali langu lililokuuliza ni je, ameshapata taarifa kuhusu wazazi wake kwamba pengine wako wapi wazazi wake halisi na hata wale walezi wake? Hapana baba, hajapata taarifa zozote. Msikilizaji, historia fupi ya mwanadada Lota ni kwamba yeye alikuwa hajawahi kuwajua wazazi wake kwa sababu aliokotwa na watu wengine akiwa mtoto mdogo kabisa, ikielesemekana kwamba alikuwa ametelekezwa na wazazi wake waliomzaa, na hivyo Wasamaria wema walimchukua na kumlea, lakini hatimaye hao waliomlea nao baadaye walikuja kutoweka akiwa yeye ashakuwa mkubwa, yuko sekondari, kitu kilichomfanya aanze sasa kulipiwa tu ada na watu ambao waliojitolea. Na hata kukaa, alikuwa huku ukubwani akiwa anasoma sekondari, aliamua tu kukaa yeye pamoja na mwalimu ambaye aliyempenda na kukaa naye, huku Wasamaria wema wakiwa wanaendelea kumlipia ada.
Kiukweli ni kwamba mwanadada Lota alikuwa hafahamu walezi wake mahali walipo wala wazazi wake. Hili jambo lilimpelekea yeye sasa kukaa katika hali ambayo hana ndugu yeyote anayemfahamu. Alikuwa hana dada, hana kaka, hana mtu yeyote anayemfahamu katika maisha yake. Hii ndiyo iliyopelekea sasa baba mkubwa wa Eino amuulize kwamba je, mwanadada Lota ameshapata taarifa kuhusiana na wazazi wake? Ukweli ni kwamba Lota bado alikuwa hajapata taarifa zozote kuhusiana na wazazi wake. Na hili ndilo lililomfanya sasa Lota aishi maisha yake tu peke yake. Alikuwa hana baba, hana mama wala ndugu yeyote. Taarifa zote hizi alikuwa anazijua na zilikuwa zinafahamika. Ndipo sasa baba yake mkubwa na Eino alipomuita na kumfanyia mazindiko mengi sana ambayo yalikuwa ni ya kimila. Baada ya hapo alikaa sasa na yeye akaanza kumuuliza, mkwe, hivi nimepewa taarifa kwamba hujapata bado kujua ukweli kuhusiana na wazazi wako mahali walipo? Swali hili la mzee Muhini, baba mkubwa wa Eino, lilizidi kumpa tabu mwanadada Lato. Kwa sababu moja tu. Lota alijiuliza, ebo, sasa huyu mtu imewezekanaje akawa ananifahamu kiasi hiki mpaka anajua kwamba mimi sina wazazi? Amefahamuje? Mbona anaonyesha kunijua sana? Vitu vile vilizidi kumfikirisha sana mwanadada Lota kwamba inakuwaje hawa ndugu wa Eino wamfahamu kiasi kile. Lakini aliendelea kujibana na kujibu swali lile. Ndiyo baba. Sasa ni kweli hujapata taarifa kuhusu wazazi wako, lakini kijiji hiki ambapo ndicho kijiji ambapo sisi tupo kila siku, tumepata taarifa zingine kwamba kuna mama mmoja alikuwa anamtafuta mwanae, ambaye huyo mwanae kwa mujibu wa maelezo ambayo aliyoyataja tuliona kwamba huyo mtoto ni wewe. Alitoa maelezo gani mpaka mkasema ni mimi? Alieleza kwamba huyu mtoto wake alimtelekeza akiwa bado kakiwa ni katoto ka miezi 3. Sasa ikiangaliwa na maelezo yako na jinsi tunavyokufahamu wewe na wale waliokulea wewe mpaka ukafika kipindi unaenda form 1 ambao na wao wametoweka, maelezo yao pia yalisema hivyo hivyo kwamba wewe walikuokota ukiwa na kwenye level ya miezi 3 mpaka 4. Sasa huyo mama kwa sababu alikuwa anatafuta mtu na majina ameyataja kwamba mwanaye aliyemtelekeza ni Lota, na alionyesha mpaka picha ikikuonyesha wewe ukiwa katoto sana. Kwa kweli imetufanya na niseme imenifanya mimi nihitaji kuongea na wewe, na hiyo ndio sababu niliyotaka wewe uje huku. Wewe, huyo mama mwenyewe yuko wapi? Huyo mama yuko kijiji cha jirani tu hapa hapa cha ng'ambo, ambapo ndio asili yako wewe. Unataka kusema kwamba huyo mama yuko kwenye kijiji cha Tembi? Ndiyo mkwe wangu, hicho kijiji chenu hicho ndipo mahali ambapo alirudi na kukutafuta hapo, kwa sababu alikutelekezea hapo. Sasa nilichokuwa namaanisha ni kwamba ukienda kwenye kijiji cha Tembi Ukaulizia utaelezwa mama ambaye aliyekuwa anatafuta huyo mtoto. Na ukimpata utakuwa umeshampata mama yako. Na nafikiri yeye atakueleza zaidi kuhusiana na baba yako na mambo mengine kama hayo. Unajua mkwe wangu, mimi ninatamani sana upate wazazi wako ili na wewe ufurahi. Unajua ni bora Eino yeye anajua kabisa baba yake mzazi alifariki na anaonyeshwa kaburi lake lile pale, kuliko wewe ambaye ulitupwa na wazazi hujawahi kubahatika kuwafahamu kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu kuna fununu kama hizo, ingia katika kijiji chenu cha Tembi uulizie, kwa sababu ni kweli wewe uliondoka hapo mapema na kuhamishwa kuishi kijiji chetu hiki ambapo ulilelewa na wale wazazi waliokulea na wao wameondoka. Sasa kwenye kijiji chenu hapo ndipo huyo mama amerudi na anakaa huko. Msikilizaji, swala hili lilikuwa ni jambo ambalo lililobadilisha sana fikra za mwanadada Talo. Aliwaza sana kwamba vipi hawa watu wananifahamu sana, alafu mbona taarifa wanazozitaja ndio zile zile. Ilikuwa ni ukweli kabisa kwamba mwanadada Talo alikuwa hawafahamu wazazi wake kabisa. Lota alikuwa hajui kabisa kabisa wazazi wake ni wakoje. Lota aliwaza sana. Akasema ni lazima ataingia katika kijiji kile ambapo yeye ndiyo asili yake ili aweze kumtafuta huyo mwanamama. Sasa kwa sababu alikuwa na gari, aliamua sasa kumweleza mumewe huyu hapa ambaye ni mumewe, japo hajakubali kwamba ni mumewe, lakini sasa inabidi akubali tu kwa sababu tayari ana mtoto wake tumboni. Waliondoka pale na kuelekea katika kijiji ambacho alisikia kwamba ndicho kijiji ambacho huyo mama ambaye alikuwa anaulizia mtoto wake ndipo mahali anapoishi. Hiki ni kijiji cha Tembi. Walitoka na moja kwa moja alifika katika kile kijiji na kuanza kuulizia. Mwanamama mmoja alipata taarifa hizo kwamba tayari kuna mtu anaulizia, ambaye huyo mtu ana madai kwamba anamtafuta mama yake. Mama huyo alienda moja kwa moja na kujitokeza kwa mwanadada huyu Lota ili tu amthibitishie kwamba yeye ndiye mtoto wake. Alimpokea na moja kwa moja yule mama aliongozana na yule dada, yaani mwanadada Lota, hadi walipofika nyumbani. Lota alishangaa sana nyumba ambayo aliyomkuta mama yule. Na kweli kwa maelezo ambayo aliyokuwa ameyatoa yalionyesha kabisa kwamba yule ndio mama yake. Mama, kwa hiyo wewe hapa unakaa na nani? Nakaa na ndugu yako tu. Mama, mbona unaonyesha uko katika hali ngumu sana? Ni kweli, si unaona hata nyumba ambayo nayokaa mwanangu. Najua nimekumisi sana mwanangu. Natamani sana, nilitamani nikuone na leo nimekuona, nashukuru sana. Umesema kwamba hapa unakaa na ndugu yangu. Huyo ndugu yangu yuko wapi? Ndugu yako yuko ndani. Ana matatizo kidogo. Matatizo gani? Ni kipofu, haoni vizuri, hata akijaribu kuonaona kwa mbali hapana. Ulimzaa hivyo au? Hapana, sikumzaa hivyo, ni maisha tu haya. Alikuja kumwagikiwa na maji akiwa anafanya kazi kwenye kiwanda kule. Hayo maji yaliyosemwa yana kemiko. Hiyo kemiko iliyomwagikia ndio iliyosababisha ashindwe kuona. Inasemekana kwamba kunahitajika pesa nyingi sana ili aweze kubadilishwa, apate matibabu na arudi kuona vizuri. Hizo pesa sina, na ndio sababu ambayo iliyonifanya mimi Nimwache tu, yuko ndani sasa hivi, mimi ndo namhudumia kila kitu. Anaitwa nani huyo mdogo wangu? Mdogo wangu huyo anaitwa Emili. Nani? Emini. Emili au Emili? Emini. Emini. Ninaweza nikamuona mama? Ndiyo, yuko ndani chumbani hapo. Twende basi. Waliongozana pale sasa mwanadada Lota pamoja na mama yake. Waliingia mpaka ndani. Mdogo wangu, hujambo? Si jambo. Sasa mimi ni dada ya... Dada, nimeshasikia kila kitu. Nimesikia mkiwa mnaongea hapo na mama na nimeelewa kwamba wewe ni dada yangu. Mama alikuwa ananiambia tu kwamba na dada yangu. Sasa nimekusikia hapo ukiongea nimegundua kwamba ndo wewe. Basi mimi ndo Lota, ni dada yako. Hili tatizo limekukuta kwa muda gani? Dada, hili tatizo limenikuta kwa muda mrefu. Sasa hivi nina miaka 2 sijawahi kuona. Yaani sijui hata hapa wewe unafananaje, hata hapa ndani sifahamu. Nakumbuka tu kipindi ambapo nilipokuwa mimi ni mzima. Sasa Emini, unaamini kwamba kuna siku utakuja kuona tena? Dada, sijui, labda kwa sababu umekuja, lakini mimi siwezi kuona tena kwa sababu pesa zinazohitajika ni nyingi sana. Mimi sina na mama hana. Kwa hivyo mimi ninachojua hapa ni basi tu. Nisikilize nikwambie Emini mdogo wangu. Hapa mimi ninachokifanya ni kwamba wewe tutaondoka na nitahakikisha kwamba nakutibu kwa namna yoyote mpaka utibiwe. Hapana dada, mimi sidhani kama utaweza. Mimi ninachoomba wewe msaidie tu mama. Mama yetu huyu hapa. Si unaona alivyokondeana mama. Na umri wake sasa unaona na maradhi maradhi haya yanasumbua. Kwa hivyo naomba umsaidie tu mama. Mimi nafikiri unaweza ukaachana na mimi tu. Mimi najua ndo basi tena maisha yangu ni upofu mpaka milele. Hapana Emini. Mimi ni dada yako. Na siko tayari kabisa kukuona ukiwa unateseka hivi. Nitatoa pesa yoyote ile inayohitajika ili mradi wewe uweze kutibiwa, uweze kuona vizuri. Hilo la kwanza. La pili ni mama. Na kwa sababu huyu ni mama yangu sitakubali, nimeteseka sana. Nahitaji nimuulize maswali tu kwamba ilikuwaje akaniacha mimi akanitelekeza. Nahitaji tu aniambie, lakini lazima leo au kesho niondoke na nyinyi wote. Hamwezi kuendelea kukaa kwenye nyumba kama hii. Nawarudisha na wapeleka jijini ili ukatibiwe wewe na mama yangu akae sehemu salama. Msikilizaji, sasa katika maongezi yao haya bado mwanadada Lota alikuwa hajaongea na mama yake huyu ili aweze kumweleza hali halisi ya nini kilichoendelea mpaka ikatokea akamtelekeza. Katika mazingira yale, kijana Eino yeye alikuwa bado anaingiwa na mashaka. Alikuwa anajiuliza kwa nini mke wake amekubali haraka kwamba yule ni mama yake. Sasa katika kuongea, walipoongea pale na Emin kule ndani, walimaliza na kutoka hapa kwenye seble ili waweze kuendelea kuongea, aweze kumuuliza mama yake maswali kadhaa ya kwa nini alimtelekeza. Na sio kumtelekeza tu, ni kwa kumtupa jalalani. Mwanadada Lota alikuwa kakaa pale akiwa anamtazama mama yake kwa machungu makubwa sana. Mama, cha kwanza mimi nikwambie tunahitaji tuondoke twende wote jijini. Na ondoka na nyinyi wote. Siwezi kukubali uendelee kukaa katika mazingira ya hatari kama haya. Nyumba hii muda wote inaweza ikadondoka ikawaua. Mimi nina maisha mazuri mama sasa hivi. Kwa hivyo nahitaji tuondoke mimi na wewe, twende mpaka jijini ili ukafurahi. Siwezi kukubali kwa kweli mama uteseke. Lakini kuna kitu nataka nikuulize mama. Ulifikiri nini mpaka ukanitelekeza mama, ukanitupa jalalani?
Ulikutwa na nini mpaka ukaamua kuniacha mimi mama? Pale sasa mwanamama huyu alianza sasa kumhadisia ni nini kilichoendelea mpaka akamtelekeza. Mwanangu, ukweli ni kwamba nimekukosea. Lakini makosa yangu haya mimi yanatokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Baba yako mzazi alituhumiwa kwamba yeye ni mchawi. Kipindi ambapo mimi tu ndipo nimejifungua. Nilipojifungua akaambiwa kwamba yeye ni mchawi, na kwa sababu tu amevumiliwa sana. Lakini nilipojifungua wewe, nilijifungua wewe pamoja na mdogo wako mwingine, niliwafungua mkiwa mapacha. Sasa sababu hii ilisababisha baba yenu aaminike kabisa kwamba yeye ni mtu mwenye laana. Na hivyo siku moja tulivamiwa. Walimuua baba yenu mbele ya macho yangu na kumchoma moto. Wakati walipomaliza nyumba ile ikiwa inaungua, walianza kuongea kwamba wanataka niue mimi pamoja na nyinyi, ukiwa wewe pamoja na ndugu yako. Nilijaribu kukimbia nikitoka kwenye umati wa watu ule kabla hawajaanza kunishambulia mimi, kuniua pamoja na watoto wangu ambao ni nyinyi. Nilikimbia nikaenda mbali sana kupitia msitu huo. Watu wakawa sasa wameanza kunifata kwa nyuma, nikawa nimetoroka. Kutokana na hali ambayo niliyoiona, niliona kwamba ninashindwa kuwabeba wote wawili. Niliamua kumchukua mmoja baada ya kuona watu wamekuja karibu. Ndugu yako yeye nilimtupa chini pale pale. Nilipomtupa pale nikaamua kukimbia na wewe ili angalau wewe ubaki salama. Walipokuja pale wanakijiji ambao waliokuwa wanajua kwamba wakishazaliwa watoto mapacha, na hasa ukizingatia baba yenu tayari anaaminiwa kwamba ni mchawi, alafu kumezaliwa watoto mapacha, ilifahamika kwamba ni mkosi kabisa katika jamii yetu. Mtoto huyo ambaye alikuwa ni ndugu yako, yeye nilimwacha, na nilipokuwa naenda mbele nilichungulia, niliwaona wakimkamata katoto kachanga jamani ka miezi 3 ambako ndiko pacha yako, walimuulia pale pale. Nilikuwa naendelea kukimbia huku nikiendelea kujificha katika msitu ili wasinione. Nilitembea na nilipovuka barabara nikaingia upande wa pili ambapo kulikuwa na mji jirani. Niliona kelele za watu zikiendelea kuja, nikajua kabisa hapa wanaweza wakaniua mimi pamoja na wewe. Lakini nilisema kwamba ni bora waniue mimi, lakini wewe ubaki. Ndipo nilipoamua kukimbia na kujificha upande mwingine, na nikasema wewe lazima nikunusuru. Nilikutupa kwenye jalala nikiwa nimekufunika funika na matakataka yaliyokuwa pale, huku mimi nikikimbilia upande wa pili. Niliamua kupita karibu na wao waliokuwa wananifuatilia ili wanione nikiwa nakimbia, huku nikiwa nimeshika kitu hapa ambacho hakikuwa ni mtoto, lakini alikuwa ni manguo tu niliyoyaokota pale jalalani. Ilikuwa nilifanya vile ili waamini kwamba wanavyonikimbiza bado nimebeba mtoto wangu, ili hali wewe nikiwa nimekutupa kule kwenye jalala ili wewe ubaki salama. Nilikimbia upande mwingine, na hivyo wao wakaacha kufata upande ule ambapo nilipokuwa nimekutupa wewe, wakawa wananikimbiza mimi. Hiyo hali ndio ambayo iliyopelekea wewe sasa kuja kuokotwa na mtu mwingine aliyekwenda kukulea, na wao wakanikimbiza mimi ili waniue. Nilipofika mbali zaidi, wakiwa wanaendelea kunifuata, Nilitupa zile nguo ambazo nilizokuwa nimezibeba pamoja na mtoto na kukimbia mbele zaidi. Nilipoenda mbali, waliniangalia wakaniona kwamba mimi sina mtoto. Niliwasikia huko nyuma wakisema, ameshatupa mtoto kwa sababu ameshawatupa wote, mmoja tumeshamuona, huyu mwingine amemtupa. Tuachanani na yeye, tumtafute huyu mtoto aliyemtupa mwingine na yeye tumuue, kwa sababu mchawi alikuwa mume wake, na kwa hawa watoto hao ambao ni mkosi kwenye kijiji chetu lazima tuwaue wote. Amewatupa, kuna sehemu amekatupa katoto hapa, tuhakikishe tunakaua. Hapo ndipo ambapo ilipokuwa ni pona pona yangu mwanangu. Nilikimbia na wao wakabaki sasa kutafuta mtoto. Walikuja kuona zile nguo ambazo nilizokuwa nimezitupa, na kwa sababu ilikuwa ni eneo la msitu, waliamini kwamba mtoto mwingine ambaye ni wewe utakuwa umeliwa na wanyama wa porini wamekuokota na kukimbia na wewe. Waliamini kabisa kwamba zile nguo wamezikuta nguo zenyewe pale, lakini mtoto wewe umeliwa. Hapo sasa ndipo walipoamua kurudi kwenye kijiji na kubaki kuwa salama, wakiamini kwamba mtoto mmoja ameliwa na mmoja yule wamemuua, na mimi nimekimbia pale kwenye kijiji. Hapo ndipo ambapo iliyokuwa pona pona yangu. Lakini mimi nilijua kabisa kwamba wewe nimekuacha kwenye jalala na hawakubahatika kukuona. Sasa mwanangu, kama ukiamua kunihukumu katika mazingira hayo, ni hukumu. Lakini nia yangu ya kukutupa wewe ilikuwa ni ili kwamba wewe uweze kubaki salama usije ukauawa. Msikilizaji, hayo ndiyo yaliyokuwa ni maelezo ya mama yule aliyedai kwamba yeye ndiye mama yake na mwanadada Lota. Baada ya maongezi yale kukamilika, mwanadada Lota alimchukua mama yake pamoja na ndugu yake huyu ambaye alikuwa ni wa kiume Emin, na kumpakiza kwenye gari pamoja na mumewe huyu sasa Eino, na kurudi nao mjini. Waliporudi mjini, wakaingia kwenye nyumba ambayo aliyokuwa anakaa mwanadada Lota. Kidogo Eino alimuita huyu dada na kuanza kuongea naye. Lota, mke wangu, kwa nini umeuamini haraka sana huyu mama kwamba ni mama yako? Wewe unataka kusema kwamba ni mama yake nani? Maelezo yote aliyoyatoa ndio maelezo hayo hayo. Na mimi huyu ni mama yangu. Kwa nini usiende kupima kwanza DNA? Alipoongea maneno hayo Eino, ni kama ilimfungua akili kidogo mwanadada Lota kwamba ni lazima sasa kweli inabidi apime DNA ili aweze kufahamu kwamba yule ni mama yake halisi au la. Msikilizaji, hapa ndipo ambapo palipokuwa na kimbembe kikubwa zaidi. Ni nini sasa kinaendelea hapo? Hebu tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata ni sehemu ya 4. Hii ndoa mbona bado ina mambo mengi msikilizaji? Je, huyu ni mama halisi wa Lota? Na je, ilikuwaje mpaka kikapatikana cheti halisi cha ndoa ilhali Lota yeye alikuwa hajawahi kuolewa? Huyu Eino alipata wapi hichi cheti? Maisha hapa yakoje? Tukutane katika sehemu ya 4. Mambo bado ni fire. Wako BHB wa Makala Simulizi. Mimi nikuachie hapo, lakini kukaribishe pia katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Hii ni mwisho wa sehemu ya 3. Bye bye, tukutane katika sehemu ya 4.